Tulipokutana alipiga simu akasema anataka kukuoa, ila uko tayari kuolewa na mtu ambaye hana chochote, hana kitu cha kula, zaidi ya yote anakula mboga za magimbi.
Mboga za magimbi?
Mboga za magimbi, yale magimbi meupe yale.
Sio magimbi yenyewe.
Mboga za magimbi. Kwa sababu ile ni mboga wanasema ya hadhi ya mwisho kabisa ya chini.
Ni hadhi ya mwisho.
Uko tayari kuolewa na mtu wa namna hiyo?
Zile mboga zinaliwa?
Mimi huwa nakula.
Yale magimbi.
Tena yeye alikosea sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa nazipenda, alafu yeye akajua ananitega ni hapo. Ananitega hapo. Kwa mimi nilikuwa nazipenda.
Ndio unazipenda.
Kaambia hizo tu. Hizo mimi nakula. Kwa kasema haina shida basi, tukaanza process za kuoana. Maisha yalikuwa ni ya chini sana, chini sana. Sio kidogo. Kwa mimi nilipenda Mbarikiwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Sijapenda Mbarikiwa kwa sababu ana fedha mfukoni. Hiyo hapana. Ndio.
Kuna tabia ya wamama sasa hivi wanawaruhusu mabinti zao waolewe kwenye familia zenye uwezo. Kwa upande wako mama kuliona hilo kwamba Mbarikiwa kuolewa na Mbarikiwa kwa sababu tayari kashakuwa na visenti?
Mamangu mzazi kwanza mpaka anakuja kuolewa na Mbarikiwa wakati kashafilisika.
Mbarikiwa. Kashafilisika.
Kashafilisika kabisa.